Kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga leo amezuka na madai ya jinsi kura ziliibiwa katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, 2022 kwa faida ya Rais William Ruto. Odinga ambaye hii leo alikutana na viongozi kutoka Nyanjani, kaunti ya Nairobi, amedokeza kuwa kwa mujibu wa ushahidi wa siri, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC iliweka sava zake katika maeneo tofauti humu nchini na hata nje ya nchi.
Mtaka mwelewe vizuri. Pili ilikuwa servers. Sasa tuligundua kulikuwa ziko na servers 4. Ngapi? Moja ilikuwa kule Holland, kule ndani ya mawingu huko in the clouds. Pili ilikuwa ingine kule Venezuela, kule ambayo kuna mtu anaitwa Jose Camargo. Tatu ilikuwa hapa katika Anniversary Towers. Anniversary Towers pale ambayo IEBC iko. Nne ilikuwa moja katika industrial area huko chini. Alafu katika Bomas of Kenya kulikuwa na kitu inaitwa the portal. Portal pale ambayo sasa ili matokeo ilikuwa inaingia.
Kulingana na Odinga, sava ambazo zilitumika kupeperusha matokeo zilikuwa nchini Venezuela, shughuli hiyo ikiendeshwa na Jose Camargo.
Kati ya hizi servers 4, moja peke yake ndio ilikuwa inatuma matokeo kwa Bomas. Na hiyo ilikuwa ile server ya Venezuela ya yule mtu anaitwa Jose Camargo. Uliona? Alikuwa anapata hiyo matokeo, anabadilisha zile za Raila anapatia Ruto. Hasa hapa mtukua wakati hapa. Anachukua hizi anabadilisha anapatia pande ile. Alafu anarusha inakuja hapo Bomas of Kenya. Tuliona vizuri? Na alikuwa anajua hii maneno ni Chebukati na wale watatu wezi zake wale wengine. Ingine inaitwa Guliye, ingine inaitwa sijui Bobolo.
Odinga amedokeza kuwa alikuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wengine wawili walikuwa na ufahamu wa kinachoendelea, huku makamishna wane waliosimamishwa kazi wakisalia kufumbiwa macho.
Ndipo naona wali siku mbili kabla hawajatangaza walifunga ile nini, ile portal. Sasa ilikuwa hakuna matokeo inatangazwa. Si mliona? Hapa sasa walikuwa narudi kufanya njama zingine. Lakini ukweli ambaye imetoka sasa ni ya kwamba matokeo yote ya uchaguzi wa rais ilikuwa imetoka tarehe 10. Maana mlipiga kura tarehe 9 ya Septemba, ya August. Na tarehe 10 asubuhi kama saa 10 na saa 2 matokeo yote ilikuwa imeshatoka.
Mrengo wa Azimio umeendelea kushikilia kuwa Raila Odinga ndiye aliyeibuka mshindi katika uchaguzi wa Agosti 9, 2022 kwa kuzoa kura milioni 8,170,355 dhidi ya Rais William Ruto ambaye wamedai kuwa alipata kura milioni 5,919,973.
Sasa zile mbao mmeona yule jamaa ambayo ako ndani anaitwa whistleblower ametoa, hiyo sio matokeo ambayo mtu mwingine anaweza kudoubt. Hii matokeo ambayo ametoa, ukienda pale kila form ambayo iko pale, maana yake ametoa forms 245, 245 constituencies. 45 peke yake ndio zililetwa hapo direct, hazikuletwa na hiyo KIEMS kit.
Kama una macho wa uone. Hii ndio kura ya baba 8,170,355. Angalia hawa waragai wengine 5 million 915.
Hii inajiri siku moja baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuliambia jopo la kuchunguza makamishna wane wa IEBC Kuwa alipata shinikizo kutoka kwa viongozi wa mrengo wa Azimio kubatilisha matokeo ya urais katika uchaguzi wa 2022.
Hiyo ni ukweli mtupu, hiyo matokeo. Tangu itoke mpaka leo Chebukati na wenzake hawajatoka, hawajaongea. Hata yule ambaye anaitwa sijui Marjan nani Hussein hajaongea, yeye yuko pale. Maana yake hiyo ni ukweli mtupu. Na imerushwa na mtu ambaye anafanya kazi na IEBC ambaye ametoa hiyo kweli. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukana hiyo.
Odinga amemtaka Rais William Ruto kukaa kando katika mchakato wa kuwachagua makamishna wa IEBC kwani itaathiri uwazi wa maamuzi ya uchaguzi wa 2027.
Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale, wameweka tena wale wezi wenzao upande ile nyingine. Tumeona sasa wameenda wamebadilisha sheria. Ruto mwenyewe anataka sasa kuteua another electoral commission yake yeye mwenyewe. Unafikiri hii Kenya ni ya Ruto? Hii Kenya ni takataka inaitwa Gachagua.
Mrengo wa Azimio unatarajiwa kuandaa mkutano wa pili wa hadhara Jumapili katika uwanja wa Jacaranda.
Na hata ile maandamano wamekuwa wakiongea juu yake kila mara, ile maandamano wamekuwa wakitaja kila mara inakuja na inakuja hivi karibuni. Kwa hivyo siku ya Jumapili tujitokeze, tujaze Jacaranda.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.